Yesu asifiwe. Tutaisoma hii sura yote hatua kwa hatua, lakini nataka tu tutafakari kidogo juu ya ushindi dhidi ya dhoruba katika maisha. Safari ya maisha ya Paulo mtume ilikuwa ni safari yenye changamoto nyingi. Tangu siku alipoitwa na Mungu kwamba aingie kumtumikia, alipita kwenye mambo magumu, lakini safari hii alikuwa anasafirishwa kutoka Yerusalemu kupelekwa mahakama kuu kule Rumi, na Paulo akiwa kama mfungwa akabebwa akaingizwa kwenye meli pamoja na wafungwa wengine, wakaongozana pamoja kwenye safari kuelekea mahakama ya Rumi. Na anabebwa hivi kama mfungwa kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye serikali ilikuwa haikubaliani na maisha alikuwa anaishi ya kutangaza habari njema. Kwa yale maisha yakamfanya awe mfungwa, akabebwa akapelekwa. Wakati anapelekwa, Biblia inasema akiwa kwenye hiyo safari akapata ufunuo kwamba safari hii, wapendwa, itakuwa ni safari yenye changamoto nyingi. Ni safari ambayo itakuwa ina msukosuko, ni safari ambayo haitakuwa nyepesi vile mnavyofikiria. Akajaribu kutoa ushauri kwamba ikiwezekana wangoje mpaka kipindi cha baridi kipite, lakini wale hawakumsikiliza. Maandiko yanasema wakasema tunaondoka. Wakaanza hiyo safari. Mambo hayakuwa rahisi, safari yao ilikuwa na shida, lakini Paulo alipotoa ushauri baada ya wao kukataa, bado Mungu hakumwacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Akiwa kwenye msukosuko wa namna hiyo, anawatia moyo watu, anawaambia hii safari ni ngumu, lakini yuko Mungu ambaye hatatuacha. Ukiendelea mbele utaona ushauri ambao aliwapa, kwa sababu walipita kipindi kigumu, msukosuko ni mkubwa, kila wanachokifanya kinaharibika. Biblia inasema wakaanza kutupa shehena. Unajua shehena ni mizigo ambayo walikuwa wameibeba, lakini wakachukua wenyewe kwa mikono yao, wakaanza kutupa mizigo waliokuwa nayo, wakaanza kufanya nini? Wakaanza kuitupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema wakafika mahali panapoitwa bandari nzuri, wakadhani kwamba wamepata walioyafikiria kwamba watayapata. Nini hayo? Kwamba walikuwa wanafikiria watapata usalama, lakini kila walichokuwa nakifanya kulikuwa na mapambano makubwa. Bwana asifiwe. Mkati naitafakari hii message, nikaangalia nikafananisha kwamba haya maisha ya hii safari ya Paulo ni sawa na maisha tunayoishi tunaposafiri na huyu Yesu, kwamba safari hii tunayoishi na huyu Yesu ina mapito mengi. Kuna wakati unaweza ukawa unafanya jambo, lakini kila unalolifanya linatikiswa, linavamiwa.